Hatimaye wananchi wamemaliza sherehe za miaka 89 ambayo klabu ya Young Africa imetimiza. Wamehitimisha sherehe hizo kwa furaha kubwa. Moja ni baada ya mdhamini mkuu wa Young Africa GSM kutangaza kujenga uwanja katika makao makuu ya klabu ya Young Africa pale Jangwani. Lakini pia mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons umemalizika kwa ushindi wa magoli 2-1, mechi ambayo inawapa alama tatu muhimu katika ardhi ya ugenini, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu Young Africa kipindi cha kwanza waliweza kutawala mchezo kwa zaidi ya 60%, kwa maana waliweza kuwa mbele kwa magoli mawili, goli la kwanza likifungwa dakika ya 8 na Clement Mzize, lakini bao la pili likifungwa na Pacome Zouzoua kwenye zile dakika 5 za nyongeza za kipindi cha kwanza. Isivyo bahati kwa Young Africa, baada ya hapo Tanzania Prisons wakarejea kwenye kipindi cha pili wakiwa na maswali magumu ambayo walikuwa wanauliza viungo lakini pia mabeki wa Young Africa, mpaka pale alipokuja kufanya kosa ambalo lilizaa faulu ambayo ilikwenda kutengeneza goli kwa Tanzania Prisons, goli pekee ambalo la kufutia machozi likitokea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni aliyefanya uzembe wa kuwahi kumaki mpira, hatimaye striker wa Tanzania Prisons akapita na mpira, Metacha Mnata akacheza faulu, akapewa kadi nyekundu akatoka. Hatimaye wakatumia pigo la free kick wakapata goli hilo la kwanza kwa Tanzania Prisons. Lakini isivyo bahati, wananchi ubora umeimarika. Baada ya dakika 90 wamevuna alama tatu, kucheza takriban dakika 30 uwanjani wakiwa pungufu haikuwa sababu ya wao kupoteza mchezo huo. Wamejilinda vyema, kasi, nguvu, maarifa, huku akijua wako pungufu uwanjani na wapo kwenye uwanja ambao sio rafiki kwa kucheza sana. Hivyo basi wakawa wanacheza kwa kutuliza tempa ili kuweza kuwa na umiliki wa mpira kwa asilimia kubwa, kuachia Tanzania Prisons wacheza kwa upande wao. Inapofika kwenye half space ya upande wa Young Africa wanaamua kuchaji ili kuweza kuwapora mipira na kuweza kusogeza mashambulizi taratibu taratibu. Tumemshuhudia Pacome Zouzoua akifunga moja ya goli bora sana. Tazama namna ambavyo lilitengenezwa, ukianzia kwa Rabona kick kwa Khalid Aucho, daktari wa Young Africa, akipiga Rabona akatuliza kwa Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki akamwekea Yao Kouassi Attohoula. Kwa jicho la tatu akamuona mwamba Pacome Zouzoua akiwa kwenye space, akapiga cross ambayo ilikwenda kuzaa bao la pili kwa Young Africa. Moja ya magoli bora sana msimu huu. Lile ni goli ambalo linatengenezwa uwanja wa mazoezi. Ni goli ambalo limepigwa pale Avic Town, limekwenda kufungwa Sokoine jijini Mbeya. Lisivyo hivyo hivyo kwenye goli la kwanza la Young Africa. Tazama pasi ambayo ameipiga Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa leo inakwenda kumkuta Clement Mzize ndani ya penalty box na akaweza kuscore bao la Young Africa kwa bao la kwanza. Pacome Zouzoua amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana kwenye kikosi cha Young Africa, na ikiwa ni consistency, yani bila kushuka, lakini anazidi kuonesha ni namna gani ni mchezaji ambaye amekomaa, ni namna gani ni mchezaji ambaye anaipambania timu, anavuja jasho dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Ni mchezaji ambaye hapotezi pasi mara kwa mara, ni mchezaji ambaye anapiga pasi kila pasi kwa wingi sana. Lakini pia ukimwangalia siku ya leo tumeshuhudia moja ya kiwango bora sana kutoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala, hasa kipindi cha kwanza akislide na kurudisha mali ndani, na kitu alichokifanya leo Joyce Lomalisa kwa ile pasi ya sliding tackling aliyoifanya leo iliwahi kufanywa na Marcelo Tweve akiwa Real Madrid. Leo hii tumeshuhudia ndani ya Young Africa katika jiji la Mbeya, Sokoine Stadium, ambapo wananchi wamevuna alama tatu muhimu. Tanzania Prisons walikuwa na maswali ya kujiuliza kwenye kipindi cha pili, lakini ubora wa Young Africa uliamua wao waondoke na alama tatu ili kuweza kuwapa burudani kubwa kwenye sherehe zao za miaka 89. Lakini Young Africa wanapaswa kuwa watulivu kwenye safu yao ya ulinzi. Tumemshuhudia leo Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa kwenye kiwango kibovu sana kwenye kipindi cha pili. Ni kama alikuwa anaruhusu makosa mengi zaidi. Kama Tanzania Prisons wangekuwa na wachezaji ambao wana quality ya kutosha, wachezaji ambao ni watulivu, basi huenda wangeweza kurudisha magoli yote mawili, huenda hata mechi ingemalizika kwa sare ama wangeweza kushinda. Tumeona Bakari Nondo Mwamnyeto akifanya makosa zaidi ya matatu katika maeneo ambayo ni hatari, na akiwa anajua kwamba viungo wa kumsaidia kukaba wako juu. Kwa kitu ambacho kiliwapa ugumu kidogo Young Africa kutokujiamini sana kwenye kipindi cha pili, lakini yote kwa yote wameibuka na ushindi wa magoli 2-1, alama tatu. Sasa wananchi wanasoma kule juu kwenye msimamo wakiwa na pointi 40 katika michezo 15 ambayo wamecheza hadi hivi sasa ya ligi kuu ya Tanzania bara.